Alipokuwa anautaka umalikia, kama ilikuwa rahisi, na hata alipoupata, angalia, wakiwa anastarehe, anajiandaa kwenda dressing table, taarifa inakuja, sikiliza, simama wakati huu uokomboe Wayahudi. Anashtuka, supu iko mbele yake. Jamani, mimi ni malkia, nimeshalamba donge nono. Amejitanda na wafanyakazi wametanda shela zake na nguo zake, anajiandaa kwenda dressing table, ameshatoka amejipamba, sasa aende dining kula supu ya kuku kama malkia. Sikiliza, barua ikaja kutoka kwa Mordekai. Hakuna mambo mepesi. Sete moyo wako kwa mambo mepesi mepesi. Moyo umezoea mambo mepesi mepesi, kustarehe kustarehe. Esther akaenda kinyume na moyo ulikozoea. Moyo umezoea kula, unenepe, uenjoy. Sasa upanga wa mfalme, sharti moja tu, ukiingia kwangu kwenye ikulu ya mfalme Ahasuero, kama nisipokunyoshea fimbo, tayari shingo yako ni halali yangu. Sasa unaenda kuchezea roho yako namna hiyo kirahisi. Akasema kama kufa na nife. Kwa hiyo unapomsoma Esther usimsome kirahisi. Aliubwaga moyo. Bwaga moyo wako, uondoe moyo wako kwenye njia nyepesi nyepesi. Taifa lina wala rushwa wengi, maana mioyo ya wabunge inapenda mambo mepesi mepesi. Askari polisi wanapenda mambo mepesi mepesi, ndio maana mnaonea watu wanyonge mambo mepesi mepesi. Walimu mnapenda mambo mepesi mepesi, ndio maana mnafeli. Alafu nyinyi mkifeli mnataka kuwa walimu wa wengine. Umepata F ya 29, unawezaje kumfundisha mwanafunzi apate A kama sio utoto na ujinga wa shetani? Na serikali inatoa watu ajira. Tunapeleka wapi taifa letu? Kwenye kitabu cha kinachohusu Tanzania, kwenye zile kurasa 5 zilizobaki, tutakapoanza tarehe 27. Tarehe 27 tutakuwa na kongamano kubwa, tutakuwa na maombi ya mkesha kuanzia saa 1 jioni, na watangazia watu wote mlioko Dar es Salaam na maeneo mengine, mtoke maeneo mbalimbali, watu mlioko vyuoni, wanafunzi mlioko vyuoni, madaktari, manesi, walimu, toka kazini jioni saa 1 jioni tuko Suma JKT mpaka saa 6 usiku. Sio mambo mepesi. Walio majasiri, walio upande wa Bwana ndio watakao kuja kwenye ile semina, ili wayapokee mambo magumu, ili waapply magumu, ili wazae sana. Lindarabasaka tarabosaka. Acha nimalizie ili eneo la moyo kutembelea maeneo mepesi. Mioyo ya Watanzania, mioyo ya Waafrika, mioyo ya wachamungu imezoezwa kuwa chini ya watu wengine, ili wale watu wengine wasumbuke kwa ajili ya mipango mikakati ya dunia na mambo makubwa yanayotakiwa kupangwa katika dunia hii. Alafu wakishahangaikia hao watu wengine, mataifa ya Ulaya yakisha kesha usiku yakadrafti mipango ya elimu na ya afya na madawa na kubuni madawa ili kuleta uponyaji na chanjo mbalimbali, ndipo Afrika msiojisumbua, mnatega tu mikono asubuhi, tumepokea msaada kutoka serikali ya ajabu ajabu. Kwa nini? Mambo mepesi. Kwa hiyo nasema hivi, kuwa mtumwa wa mtu mwingine ni anakunyima uhuru wa kuamua wewe. Kwa usiuzoeze moyo wako kuwa chini ya mtu mwingine, maana utakuwa umelaaniwa, maana unamtegemea huyo mtu. Lakini sikwambii kuwajibika chini ya mtu mwingine. Kuna tofauti kubwa kati ya kuwajibika chini ya mtu mwingine na kuwa mtumwa chini ya mtu mwingine. Ukiwa mtumwa chini ya mtu mwingine, atautumia muda wako, hutakuwa na muda wako. Kwenye kitabu kinacholihusu taifa la Tanzania, zile kurasa 5 zilizobaki, nitakwenda kukuonyesha huko ndani. Nagusia hapa kwa sababu inahusiana kidogo na moyo, na nilisema nitakuwa nachanganya kidogo. Unapokuwa chini ya mtu mwingine, anashika uhuru wako wa muda ulio nao. Lakini sikwambii usiwajibike. Kuwajibika chini ya mtu mwingine haimaanishi ameshika uhuru wako. Yusufu hakuwa mtumwa wa Farao. Alipotoka gerezani baada ya kutafsiri ndoto, hakuwa mtumwa wa Farao, ila aliwajibika chini ya Farao. Lakini Farao alimuita baba. Mtoto mdogo aliitwa baba na rais wa nchi ya Misri aliyekuwa Farao. Yusufu aliwajibika chini ya mkono wa Farao, lakini hakutumika chini ya mkono wa Farao. Mtu aliyezoeza moyo wake kwenye mambo mepesi atakuwa mtumwa wa mtu mwingine.
Na huyo mtu ataukontrol muda wake. Kwa hiyo utakapokuwa unatumika katika huo muda wa wakati na nyakati mbili na nusu wakati, utakapoutaka uhuru wako, nguvu zako zimeisha. Siku unaotaka ujitawale, una nguvu za kutawala, na miundombinu yote wameshika wao, fursa zote wameshika wao, kwa sababu ulitaka mambo mepesi mepesi. Baba wa familia anaiendekeza familia yake kwa mambo mepesi mepesi, hiyo familia ameipoteza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo Bwana ameifanya, na tukiwa kwenye mtiririko wetu wa volume 9 episode ya 3, tuko kwenye mtiririko wa somo la moyo katika ile Mathayo sura ya 5, Mathayo ile sura ya 5 ule mstari wa 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikuonyesha kwenye ile episode ya pili kwenye volume 9, nilikwambia juu ya uzao wa moyo na kwamba moyo unategemea chemichemi za uzima ili kuweza kustawi. Kwa hiyo mafanikio yako ya kiroho na ya kiuchumi yako kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Na nikakwambia moyo wako kuna mahali unategemea. Moyo wako unategemea jioni yako. Na nikakwambia moyo wako ni universal. Moyo si ule ambao unakaa kifuani hapa. Moyo wako ni ulimwengu wako. Moyo haushikiki. Kuna moyo wa nyama na moyo ambao mimi nakwambia Mungu akamfanya mwanadamu kwa sura yake, akamfanya mtu mume na mtu mke, wakafanana na Mungu. Tunafanana na Mungu. Kwa hiyo Mungu pia na moyo. Nilikuonyesha kwenye ile volume 8 kwamba mambo manne ambayo Mungu anapomridhia mtu. Nikakwambia katika ile Nyakati wa Pili sura ya 7 ule mstari wa 15 na 16, Mungu anasema sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa, maana nimechagua nyumba hii ili nipate kulikalisha jina langu. Yatakuwako na macho yangu na jina langu litakuwako huko, na moyo wangu utakuwepo daima. Kwa hiyo nikakuonyesha umuhimu wa moyo, kwamba mafanikio yote ya mwanadamu yako kwenye moyo wake. Kwa hiyo ili Mungu aweze kujionyesha kwako, haji kama Mungu, anakuja kama moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Nikakwambia eneo kubwa ambalo wanadamu wengi wamekwama ni kwenye eneo la moyo. Maandiko yanasema, tukaenda tukapanua sana kwenye ile episode namba 2 na namba 1 katika ile volume ya 9. Nikakwambia watu wengi sana walioweka mali moyoni, moyo wao unakuwa huko kwenye hizo mali, hawawezi kumuona Mungu. Ndio maana Yesu akasema ni vigumu tajiri kuingia ufalme wa mbinguni. Kwa sababu gani? Moyo wake ameweka kwenye mali au kwenye vitu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipomtaka yule kijana tajiri, aliutaka moyo wake uje. Yesu alikuwa analenga kuleta moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akaukuta moyo wa huyu kijana uko kwenye mali. Kwa Yesu akataka zile mali ziondoke ili yule kijana aweze kupatikana. Lakini hakupatikana, hakukubali, maana alikuwa na mali nyingi. Kwa hiyo moyo wake ulisambaa huko kwenye mali. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikueleza jana, sitaondoka haraka kwenye moyo, kwa sababu ndiko zitokako chemchemi za uzima. Nikaingia ndani zaidi nikakwambia maandiko yanasema juu ya kulinda moyo wako, sawa na Mithali sura ya 4 ule mstari wa 23. Linda sana moyo wako, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Sasa nikakwambia huwezi kulinda bila kujua thamani ya mali unayotaka kuilinda. Thamani ya mali na aina ya mali ulio nayo ndio inaamua uweke mkazo kwenye ulinzi, na uweke ulinzi wa aina gani. Unaweza ukaweka ulinzi, huwezi kupeleka benki walinzi wale wanaitwa Wamasai, Wanaolinda na marungu ukapeleka benki kuu au benki za kawaida ndogo ndogo, huwezi kupeleka. Wewe huwezi kupeleka mgambo. Wale wanaokamata kamata mamantilie kwenye majiji huwezi kupeleka kulinda benki. Kwa hiyo aina ya mali ndio inaamua uzito wa mlinzi. Kwa hiyo moyo ni mali, ndio unaamua kufanikiwa kwako. Sasa watu wengi sana wanamwacha Mungu moyoni na wanawategemea wanadamu. Maandiko yanasema ile Yeremia 17 kuanzia mstari wa 5, amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake. Angalia, amemwacha Bwana wapi? Na moyoni mwake amemwacha Bwana. Kwa hiyo humwachi Bwana kupitia kiungo kingine, unamwacha Bwana moyoni kupitia jambo moja tu, kuwategemea wanadamu. Umemwacha Bwana. Hasa Mungu umwache kwa sababu unaenda kanisani. Kanisani unakwenda, lakini Mungu umemwacha. Utatoa sadaka, lakini Mungu umemwacha. Umemwacha wapi? Moyoni. Hasa moyoni ni ulimwengu wako, na kwenye ulimwengu wako kuna njia, unaweza ukarudi kule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa enda na mimi katika msimu huu wa mabadiliko, ipokee nguvu ya mabadiliko katika msimu mpya itakayoleta matengenezo ya kiroho ndani yako na kukubadilishia utaratibu wako wa ibada na Mungu. Tumepokea shuhuda nyingi sana kupitia kitabu hiki ambacho Bwana alinimezesha mwaka 2014, na watu wengi wanaulizia vitabu kama tumekwisha kutoa, bado tumeweka kwenye volume na kile kitabu ninacho mimi mwenyewe. Kwa hiyo tutaona namna ya kuweza kuviduplicate hivyo vitabu ili watu waweze kuwa na nakala. Bwana Yesu asifiwe. Tutaona namna ya kuvichapisha, lakini kwa sasa hivi tunataka watu wasikilize kwanza, wasikilize, dunia nzima isikie kwanza. Ikishasikia vya kutosha kupitia vyombo mbalimbali, basi ndipo tutarudi kwenye vitabu. Kwa hiyo wale ambao mnahitaji vitabu mtapata flash kwanza. Tukishatoa flash ndipo tutarudi kwenye vitabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikizeni kwa makini. Nilikwambia huwezi kufanya usafi kama hujui eneo unalofanyia usafi. Angalia sifa kubwa, na watu wengi wanatafuta kila siku. Unakuta mtu anaacha somo kama hili, alafu anakuambia naenda kwenye ibada, ibada za liturujia, ibada ambazo ni za mifumo. Analiacha neno litakalompa msaada. Maandiko yanasema heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Kwa hiyo watu wengi hawamuoni Mungu, maana mioyo yao ni michafu. Sasa uchafu ni kitu gani? Nikakuonyesha ile hali ya kulimbikiza mambo moyoni, ndio uchafu. Okay, tunahama kwenye hicho kipengele. Leo nataka nikuonyeshe maeneo ambayo moyo unatembelea. Maeneo ambayo moyo unatembelea. Jambo la kwanza, nitakuonyesha maeneo ambayo moyo unatembelea. Jambo la pili, nitakuonyesha viungo vya moyoni vinavyoukosesha moyo. Viungo vya moyoni vinavyoukosesha moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, maeneo ambayo moyo unatembelea ni jambo la kwanza, nitakuonyesha. Jambo la pili, nitakuonyesha viungo vya moyoni vinavyoukosesha moyo. Viungo vya moyoni vinavyoukosesha moyo. Sikiliza, watu wengi sana wataachwa parapanda ikilia. Wataachwa kwa sababu gani? Mioyo yao haitakuwepo wakati Bwana anarudi. Rindarabasakantaramolenkad. Haitakuwepo. Kuna mahali itakuwa mioyo yao, na Bwana atakaporudi kunyakua kanisa lake, anaangalia mioyo ili aweze kuwachukua wateule wake. Sasa anatakiwa moyo aukute kwenye eneo ambalo ni madhabahu ya Bwana, ikute mioyo pale kwenye madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Jambo la tatu nitakalokuonyesha, jinsi ilivyo vigumu kwa moyo kuvipata vitu vitakavyosaidia moyo. Jinsi ilivyo vigumu kwa moyo kuvipata vitu vitakavyousaidia moyo. Hasa moyo ukikosa, kuna vitu vitatu ambavyo vinahitajika moyoni ili kufanya moyo uweze kuwa safi. Lakini si kuwa safi tu, kufanya moyo kuwa thabiti. Na Yesu atakaporudi atakuta tayari umeshajiandaa moyoni, kwa sababu una hivyo vitu vitatu. Nitakuonyesha vitu vitatu vinavyoweza kusaidia moyo na jinsi ilivyo vigumu moyo kuvipata hivyo vitu. Ni vigumu sana moyo ukavipata ili viweze kusaidia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuanze na kile kitabu cha Warumi ili nikuonyeshe maeneo ambayo moyo unatembelea, maeneo ambayo moyo unatembelea, ili moyo wako ukienda nje ya madhabahu ya Bwana uurudishe. Katika volume 8 nilikwambia shida aliyoipata Sulemani, moyo wake ulipoondoka, na nimekwambia moyo huwa kuna maeneo unapenda kutembelea kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakapoona moyo wako umeenda huko, unapaswa kurudisha haraka. Utakapoona moyo wako umeenda huko, unapaswa kurudisha haraka. Kwa hiyo ni vigumu sana kukwambia linda moyo, halafu usijue ndani na nje, kwa sababu unapoweka mlinzi, maana yake anajua hapa ni ndani, hizi mali ziko ndani na hapa ni nje. Kwa hiyo kama kuna mali itaibiwa, lazima itolee taarifa iliibiwaje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yale maeneo ambayo mlinzi atatembelea ni maeneo ambayo anajua kabisa ni uchochoroni, na mwizi anaweza akaruka fence kama hakuwatch out vizuri. Kuna maeneo ambayo wezi wanapenda kutembelea. Sasa Wakristo wengi sana, wacha Mungu wengi sana, wanasema wanamcha Mungu, lakini hawajui kwamba kumcha Mungu ni kuutuliza moyo kwa Bwana. Acha nijenge msingi. Kumcha Mungu ni kuutuliza moyo wako kwa Bwana. Ndio maana maandiko yanazungumza katika ile Isaya 30 mstari wa 15, kwa kurudi na kutulia mtaokolewa, nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini. Lakini hamkukubali. Maana yake utulivu wa moyo ndio wokovu. Kuokoka ni kutulia, kupata matulizo moyoni. Yaani matulizo ya moyo ndio wokovu. Wakati mzee Eli amepewa ujumbe na Samueli juu ya mambo ambayo Bwana atakuja kuitenda Israeli na familia yake, mzee Eli akasema ndiye Bwana na afanye kama aonavyo vyema. Ni dharau kubwa sana ya makuhani, na makuhani wanadharau sana, viongozi wa dini wanadharau, kwa sababu wanajua ni vigumu kabisa kwamba Mungu atawakatilia mbali, kwa sababu wanafikiri Mungu ni shemeji yao. Sasa Eli alikuwa ni kuhani, lakini moyo wake ulikuwa hujatulia. Angalia, Bwana amekuja kumwonyesha kupitia Samueli, akamwambia yote ambayo Bwana alimsemesha usiku ule Mungu alipomtokea Samueli, na Eli ndiye aliyemfundisha. Akikuita tena mara nyingine, sema Bwana, mwambie sema Bwana, nena Bwana, mtumishi wako anasikia. Na ule ujumbe wa Eli ambao ulipitia kwa Samueli, alipoamka asubuhi, Eli akaenda kwenye mlango wa chumba cha Samueli, akamwambia, mwanangu Samueli, niambie yote Bwana aliyokuambia. Samueli akamweleza, na alipokwisha kumweleza mambo yote Bwana aliyomwambia, ukisoma ile Samueli wa kwanza sura ya 3 Kuanzia mstari wa 11 nenda mpaka wa 19. Akamweleza huyu jamaa, akajibu, ndiye Bwana, na atende kama alivyokusudia. Okay, maana yake alijiamini kitu gani? Nataka nikuonyeshe ni ubovu mkubwa sana kwa watu wengi. Siku linakuja pigo, Israeli wako vitani, wanapigana na Wafilisti. Angalia, habari zikaja, Hofni na Fineasi. Habari zilikuja kwa nani? Habari zilikuja kwa mzee Eli. Anaambiwa Hofni na Fineasi wamekufa vitani wote kwa pamoja, na sanduku la Bwana limetwaliwa la agano. Akaanguka akafa. Kwa nini? Moyo wake ulikuwa kwa Hofni na Fineasi. Bwana Yesu asifiwe. Na kingine kilichomuua, aliposikia sanduku limeondoka, maana yake mioyo ya Waisraeli ilikuwa kwenye sanduku la agano. Kwa hiyo kama sanduku limeondoka, maana yake limeondoka na mioyo yao. Kwa hiyo alijua kabisa kwamba kama sanduku limekwenda kwa Wafilisti, mioyo ya Waisraeli yote imeenda kwa kutawaliwa na Wafilisti. Narudia, watu hawajanielewa. Nasema hivi, kama Eli angelikuwa na ufahamu wa mambo haya anataka kuyafundisha matatu, kama angelijua maeneo ambayo moyo unapenda kutembelea, angeuzuia moyo wake usiende huko. Maana ile vita haikuwa na sababu ya kuja kwa Eli kwa wakati ule, kwa sababu ile vita ilikuja ili iweze kumuua Hofni na Fineasi, na sanduku la Mungu litwaliwe ili kumkomesha mzee Eli, sawasawa na kinywa cha nabii aliyekwenda kumwambia Eli juu ya uasi aliyoutenda na nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitendo kile, Mungu alikuja kwa Eli kupitia nabii wake akamwambia Eli, kwa kuwa hukuyatenda yote yaliyo katika moyo wangu na katika nia yangu. Sasa ili uyajue yaliyo katika moyo wa Mungu na katika nia yake, ni mpaka moyo wako uwe kwenye madhabahu yake, moyo wako uwe kwenye sanduku la agano la Bwana. Maana mahali sanduku lilipo ndipo mioyo ya watu ilipo. Mahali ambapo madhabahu ipo ndipo sanduku lilipo. Sasa sanduku la agano lilikuwa limebeba matumaini ya Israeli yote. Sasa wakati Samueli anamwambia juu ya ujumbe ambao Bwana akamweleza Eli, maana yake Eli alipaswa aingie kwenye toba. Yeye akachukulia kirahisi akasema ndiye Bwana, atende kama alivyokusudia. Sasa Bwana alipotenda akafa. Kwa nini ufe? Ungestahimili. Hakuweza kustahimili kwa sababu moyo wa Israeli, mioyo ya wana wa Israeli ilikuwa ndani ya sanduku la agano. Kwa hiyo Eli aliposikia kwamba sanduku limetwaliwa, maana yake matumaini ya mioyo, matumaini ya Israeli yamepotea. Okay. Aliposikia Hofni na Finehasi wamekufa, maana yake wale ambao wangewapa urithi wake hawako. Kwa hiyo moyo wa Eli ulikuwa kwa watoto wake. Walipokufa naye akafa, kwa sababu uzima uko kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Unasema mwalimu, unaongea vitu vigumu namna hii. Maana yake nini? Moyo kuna mahali unapenda kutembelea. Sasa kabla sijaenda kukuonyesha hayo maeneo, acha tusome Warumi sura ya 2 mstari wa 29. Bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa ndani, na tohara ni ya moyo katika roho, si katika andiko, ambaye sifa yake haitoki kwa wanadamu bali kwa Mungu. Acha turudie, anaanzia 28 hapo ili nikupate. Maana yeye si Myahudi aliye Myahudi kwa nje tu, wala tohara sio ile ya nje tu katika mwili, bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa ndani, na tohara ni ya moyo katika roho, si katika andiko, ambaye sifa yake haitoki kwa wanadamu bali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Nini maana ya maneno haya? Ni kama yamejificha. Nimekwambia nataka nikuonyeshe ili uweze kulinda moyo na moyo wako kufanya kuwa safi, ili chemchemi za uzima zitoke ndani yako. Nikiwa nalenga kabisa kwamba maisha yote ya mwanadamu yanategemea jioni yake, na jioni ndio inaamua mustakabali wa asubuhi. Asubuhi unaanza kuishi kutokana na maono uliyoyaona usiku. Maono uliyoona usiku Na ndoto ulizoota usiku, maana yake jioni, ndizo zinaamua asubuhi yako iweje, kwa sababu asubuhi sio mwanzo wa siku. Mwanzo wa siku ni saa 6 usiku, ambapo maandiko katika roho yanaita jioni. Moyo kabla haujakupa ustawi wako unapoenda kutafuta kazi, maana yake ni lazima utafute kazi kutokana kwenye maono uliyoyaona usiku. Mtu anayeishi nje ya ndoto zake na nje ya maono yake, maana yake hawezi kufanikiwa kiroho na kiuchumi, kwa sababu utakuwa unaianza siku yako katikati, maana asubuhi ni katikati ya siku, kwa sababu hauanzi kufanya kazi katika mwili, unaanza kufanya kazi na unafanikiwa kwanza katika roho. Ndio maana nikakuonyesha jana habari ya Yakobo. Yakobo alichunga wanyama wa Labani, lakini hakufanikiwa. Alihitaji kuwachunga wanyama wa madoadoa na malakalaka katika ndoto kwanza, wale mabeberu ya mbinguni ayachunge kwanza katika roho. Akisha yachunga katika roho yao ya kwake, alafu ndipo yatokeze asubuhi. Akabambua fito za mlibuna na mbombo, akazilaza katika vito vya maji. Wakaja wanyama wa Labani wakanywa maji. Kumbe tayari mtego umewekwa jioni kwenye maono ya usiku. Sasa anapozungumza juu ya bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa ndani, na tohara ni ya moyo katika roho, si katika andiko, ambaye sifa yake haitoki kwa wanadamu bali kwa Mungu. Anapolikataa andiko, andiko maana yake ni ule mfumo uliohaririwa. Sasa mara nyingi sana moyo unapenda kutembelea maeneo ambayo yamehaririwa kimaandiko, kimaandishi. Mfano, tuna vijana wengi wa miaka 25 mpaka 30 ambao ni nguvu kazi ya taifa na Mungu anawataka wamtumikie kwenda mpaka 40. Shetani anawataka, Mungu anawataka, lakini utawakuta wakiwa na nguvu zao asubuhi wamepanga kwenye geti la muhindi ili wapate kibarua cha shilingi 3,000 kwa siku kuparua samaki. Kwa nini? Muhindi ameleta andiko, ameleta mfumo unaoonekana ambao moyo unapenda kujiridhisha kirahisi rahisi. Moyo unapenda kutembelea maeneo yaliyohaririwa kimfumo. Sasa tabia ya moyo, ndio maana Bwana akasema katika Yeremia, nani awezaye kuujua moyo? Maana moyo huwa mdanganyifu. Hata anaposema mdanganyifu, maana yake udanganyifu unatokea kwenye uongo. Kwa hiyo tabia ya moyo siku zote unatembelea maeneo ambayo yamehaririwa, ambayo sifa yake haitoki kwa Mungu bali kwa wanadamu. Sasa sifa ya moyo katika roho, sifa yake haitoki kwa wanadamu, inatoka kwa Mungu. Ndio maana nikakwambia Mungu ndiye aliyebuni moyo, na Mungu ana moyo, malaika wana mioyo, lakini hawana miili ya nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize kwa makini. Ni wachungaji wangapi wanapotea baada ya kuwa ameanzisha kajengo ka kibanda anakowatumanishia watu, hii ndio nyumba ya ibada. Kwa nini unatafsiri jengo la kukusanyikia kama nyumba ya ibada? Neno hilo linawakosesha watu wanaokuja hapo, kwa sababu wataiacha ibada kwenye mioyo yao, wataweka kipaumbele kwenye ibada ya ushirika, ambapo ibada ya ushirika ni umeusaidia moyo kwenye udanganyifu wake, kwa sababu moyo unapenda mambo marahisi rahisi, maana moyo huwa mdanganyifu. Sasa unapokuwa mdanganyifu, unakudanganyisha ili ukupe mambo mepesi mepesi. Rindarabasaka ekesindara. Sasa moyo unapenda kutembelea mambo ambayo tayari yamekwisha kuwekwa. Kwa hiyo ndio maana nimekwambia vijana wengi utakuta kila mmoja ni machinga na anabeba mizigo mingi. Hizo nguvu anazobeba hiyo mizigo, laiti angelijua angezihamishia kwenye shamba, kwa sababu anaona kulima ni jambo gumu, na moyo unamwambia kabisa kulima huwezi. Huwezi kufanikiwa kirahisi kwenye kilimo. Akishika jembe moyo unauma, anaona bora awe anaokota 200 200 sokoni. Maisha yanakuwa magumu, mwisho anakuwa jambazi. Angalia vijana wanavyopenda kupokea bodaboda za mkopo, ilivyo rahisi. Mioyo yao imetekwa na Wachina na Wahindi, wanapewa bodaboda kwa mikopo mikubwa mno, wanakuwa wana mateso, wanakuwa watumwa. Kwa nini? Moyo unapenda kuwekewa mifumo. Sasa si kwamba unawekewa mifumo, ni moyo ndio umedanganya hiyo mifumo uifuate, maana hilo ndio andiko. Sasa andiko ni swala la nje, mwili. Sasa angalia, Ukirudi kwenye mfano wa Daudi kwenye ile Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza ni kuonyesha maeneo ambayo moyo unapenda kutembelea. Wakati Daudi anapewa na baba yake kupeleka chakula kwa ndugu zake vitani, baba yake naye hakujua kwamba anakwenda Daudi kumchonganisha na Mfilisti. Hasa nisikilize, historia ya Daudi inatuambia kwamba waliokuja kupambana na Daudi kwa ajili ya kondoo sio panya, sio sungura. Waliokuja kutaka kula kondoo ni wanyama wanaotisha, simba na dubu. Sasa moyo wa Daudi ulikuwa umeshazoea kutembelea maeneo magumu ambayo ni ya moyo katika roho. Anasema tohara ni ya moyo katika roho, si ya andiko ambayo sifa yake ni ya mwili ya wanadamu. Daudi aliyetoka kuzoea, moyo wake umezoea kupambana na dubu na simba. Maana yake aliuzoeza moyo kuutoa kwenye vitu vidogo. Ni watu wangapi leo akisikia tu siafu wanatembea, anakimbia nyumba, atapiga kelele sana. Ni mtoto mdogo wa miaka 17, yuko polini peke yake, anakuja simba dume au simba jike kula kondoo. Usiseme tu Mungu alikuwa pamoja naye, hata wewe Mungu yuko pamoja na wewe. Ni mambo mangapi ambayo unayakimbia? Kwa sababu ninakuonyesha maeneo ambayo moyo unapenda kutembelea. Nimekwambia moyo unapenda kutembelea kwenye maeneo ambayo yamehaririwa kwenye mfumo unaoonekana kwa wengi kuwa ni rahisi. Ukienda pale utakaa siku mbili utapata ajira. Vijana wengi wanajifunza udereva, wanakwenda wanakaa pale Sinza, wanakwenda bandarini pale wanasubiria kazi, wanakaa miaka 3 hawajapata kazi, wanatafuta udereva. Maana moyo haujazoezwa mambo magumu, maana moyo umezoea kutembelea mambo mepesi. Sasa moyo wa namna hiyo hauwezi kutulizwa kwenye sanduku la agano na hauko tayari. Angalia tofauti iliyopo. Daudi anasema maneno yafuatayo kwenye Samueli wa kwanza 17 ule mstari wa 26. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu, akasema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo na kuwaondolea Israeli aibu? Nataka uone, Daudi aliona hii ni aibu kwa Israeli. Jambo la kwanza uliona hili, hii ni aibu kwa Israeli. Lakini jambo la pili, moyo wa Daudi kwa sababu haukuwa umezoezwa kutembelea maeneo niliyokuonyesha ya mifumo iliyohaririwa. Maana katika sifa mojawapo ya mifumo iliyohaririwa kwa wana wa Israeli walipokuwa vitani ni uzoefu wa vita. La kwanza. La pili, idadi ya wanajeshi walio upande wa adui na idadi ya wanajeshi walio upande wa wanaotaka kupigana na adui. Kwa hiyo watu walikariri mfumo ambao moyo unapenda kujiridhisha. Maana yake moyo unapiga hesabu. Ukiona unafuu, moyo unahamia kwenye unafuu. Sasa Daudi alipokuja akatenganisha. Angalia vitu alivyotenganisha ambavyo leo wacha Mungu, maaskofu, mitume, manabii wamekuwa ni wengi kwa sababu ya kutaka mambo mepesi. Hivyo nafikiri uhuni uliopo Dar es Salaam na injili za kiuni zilizopo makanisani kila mahali Tanzania na duniani kote, unafikiri sababu nini? Wepesi. Moyo umezoea kutembelea maeneo yaliyohaririwa kwenye mfumo, rahisi kupatikana, rahisi kupatikana. Miujiza ya uongo uongo rahisi kupatikana, uchawi uchawi rahisi kupatikana, lakini si kujibidisha kwa Bwana na kuyatii na kuyafanya mapenzi yake. Indarabasakatar. Nimekwambia episode namba 3 kwenye volume 9 ni nzito sana. Nataka nikuonyeshe mambo mazito huku ndani yatakayo kusaidia katika wokovu wako, ikiwa kweli unataka kuokoka, ikiwa kweli unataka kuokoka, na ikiwa kweli umeamua kubadilika kwenye Mabadiliko ya msimu mpya ya injili ya ufalme iletayo wokovu. Linda rabasaka. Kama kweli utaamua kubadilika, hautakuwa ulivyo. Acha kutafuta mambo mepesi, utaloga hata kama una asili ya uchawi. Okay. Daudi akatenganisha sentensi mbili. Sentensi ya kwanza kwenye mstari wa 26, Daudi anaonyesha aibu kwa Israeli. Ni moyo wa Daudi ndio uliokuwa umezoea kwamba nitamwambia nini baba, nitamweleza nini baba yangu Yese, ikiwa kondoo mmoja atapokonywa, ikiwa mbuzi mmoja ataliwa, alafu nikamwambia baba alikuja dubu kumla kondoo wangu, kondoo wako. Daudi alijua siwezi kutoa taarifa za kizembe kwa baba, hata kama kaka zangu hawapo. Nimekabidhiwa kondoo na nimekabidhiwa na mbuzi na ng'ombe, siwezi kutoa taarifa ya kizembe. Kwa hiyo alizoeza moyo wake kwenye mambo magumu ambayo nitakueleza kwamba kuna vitu vitatu vinavyoweza kusaidia moyo, na moyo unavihitaji hivyo vitu, lakini ni ngumu sana kuvipata. Nitakueleza mwishoni. Na moyo huwa hauvitaki kabisa hivyo vitu, hauvitaki, vinakuwa kama adui yake. Na huu moyo ninaozungumza ni mioyo ya wanadamu, si ule moyo wa Mungu. Sasa kwenye kutoka kuwa na asili ya wanadamu, tutarudi pale kwa Yesu Kristo, nitakuonyesha ili uwe na moyo wa Mungu, ili moyo wa Mungu ndio uvipokee vile vitu vitatu. Maana moyo wa mwanadamu unaachana na mwanadamu pale mwanadamu anapompokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Anazaliwa mara ya pili. Akizaliwa mara ya pili, ile asili ya moyo wa uoga unaondoka, anapewa moyo mwingine. Nebukadneza alipofukuzwa alipewa moyo wa mnyama, aliondolewa moyo wa wanadamu akapewa moyo wa mnyama. Ili awe kama mnyama anahitaji kubadilishiwa moyo, na ili uwe kama Mungu unabadilishiwa moyo. Sasa huwezi kubadilishiwa moyo bila sababu. Lazima viwepo sababu zitakazopelekea moyo ubadilishwe. Sababu iliyopeleka moyo wa Nebukadneza ubadilishwe ni kwa sababu ya uasi na kutokumtii Mungu. Hakuwahurumia maskini, aliwatendea mabaya wajane, akasema yeye ndiye Mungu, akajiinua nafsi yake. Mungu akasema subiri, itajulikana, nitakupa moyo wa mnyama, mimi ndio najua kuwaumba watu. Akaenda mbali, yeye ndiye aliyetoka jioni ile, alitoka mwenyewe. Kwa sababu mnyama, ukishapewa moyo wa mnyama huwezi kukaa nyumbani, utabidi utafute pori lako. Sasa unapobadilishwa ukazaliwa mara ya pili, unapewa moyo wa Mungu. Sasa ule moyo wa Mungu lazima ukuondoe kwenye dunia, utakupeleka mahali ambapo wenyewe asili yake ni ya uungu. Jambo la kwanza utakapokupeleka ni kwenye sanduku la agano, sawa na ile Ibrania 6:18 na 19. Alimoingia Yesu mtangulizi wetu, mle ndani ya pazia mlimokuwamo na sanduku la agano, ndani yake kulikuwa na matumaini. Zamani alikuwa anaingia kuhani mmoja tu peke yake ndiye alete sababu ya matumaini ya Israeli nzima. Yesu akasema hapana, sharti kuvunja na kupasua ili pazia la hekalu ili watu wote wapate kuingia. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili kwenye mstari B wa 26, maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata hawatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Kwa hiyo Daudi peke yake kupitia moyo uliozoezwa mambo magumu ndiye aliyeweza kutafsiri kwamba katika ile vita kuna majeshi ya Mungu na kuna Israeli. Watu hawajanielewa. Nasema hivi, Daudi aligundua kwamba wanaotukanwa sio Israeli, wanaotukanwa ni majeshi ya Bwana. Wenye kuyatetea majeshi ya Bwana walikuwa ni Israeli, ndio waliokuwa watetezi, kama wimbo unavyoimba watenzi, mteteni Yesu mlio askari, inuweni beramu mkae tayari. Sasa wakati Israeli walipokuwa wanapaswa kuyatetea majeshi ya Bwana walifadhaika. Unasema mwalimu, unaongea vitu vigumu. Nasema hivi, Daudi wakati anatoka machungani na anapita nyumbani kwao Baba yake anampa chakula. Alipokuja kwenye mapigano aligundua mambo mawili. Jambo la kwanza aligundua hii ni aibu kwa Israeli. Mtoto mdogo aligundua. Sasa kile kilichomfanya agundue ni moyo wake. Vitu viwili aliona sawasawa na ile episode namba 2 na namba 1 kwenye giza jioni na asubuhi. Daudi alikuwa anaishi kwenye ulimwengu ambao wakati hawa ndugu wanaona tukimbie tutakufa, Daudi alikuwa anaona uzima kwenye mauti. Na ndio maana katika Zaburi ya 23 anazungumza, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, utakuwa pamoja nami. Kwa hiyo moyo wa Daudi ulikuwa hauogopi mauti. Kwenye mauti ambapo ni gizani, Daudi alikuwa anaona nuru kwenye mauti. Maana yake alikuwa amejiandaa kwamba ushindi hauko asubuhi, ushindi uko jioni. Kwa hiyo jioni ni maandalio ya moyo. Maandiko yanasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Hiyo ni mithali. Sasa kwenye maandalio ni jioni. Sabato, wakati wana wa Israeli wamepewa sabato na Mungu, wajihesabia sabato 7, na ile sabato ya 7 ya mwisho ni kusanyiko. Bwana Yesu asifiwe. Na walikuwa na kusanyiko kila mwisho wa juma, kama ambavyo wenzetu wa Adventista wanashika hiyo. Si wahukumu kwa hilo, waendelee tu kushika, lakini haisaidii sana. Sabato ilikuwa haianzi asubuhi. Sabato mpaka leo kwa wale wa Adventista, sabato inaanza jioni. Sasa jioni si kwa sababu ya sabato, bali ni kwa sababu ya maandalio ya sabato. Sasa maandalio ya sabato yanapoanza jioni, kwa maana ile, niko hapo, sisemi kwamba mshike sabato, kwa sababu sabato katika roho ni pumziko. Pumziko maana yake, jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, njooni kwangu ninyi wote mnaosumbuka na kulemewa, nami nitawapumzisha. Mnalemewa na nini? Na dhambi. Sasa kule kupumzishwa kwa mizigo ya dhambi ndio sabato. Bwana Yesu asifiwe. Si kule kustarehe kwa mwili. Kustarehe kwa wana wa Israeli kwa mwili kulikuwa kuna tafsiri ya Agano Jipya kwamba Yesu atakuja kuwastarehesha wamchao katika roho. Okay, sio somo langu. Nikiingia hapo ni parefu sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikiingia hapo hilo somo lingine huko mbele tutaenda kuona. Niko hapa. Kwa hiyo wana wa Israeli walitaka kushinda vita asubuhi na mchana, wakati hawana maandalio ya ushindi. Sasa maandalio ya ushindi yako jioni. Ndiyo maana wakati watu wanakwenda asubuhi na mapema, Mariamu Magdalena na yule Mariamu wa pili walipoenda asubuhi kaburini hawakumkuta Yesu, maana Yesu hakufufuka saa 12. Yesu alifufuka usiku saa 6 usiku, hakuwemo kaburini. Afanyeje? Siku inapoanza sasa, wao walizoezwa siku inaanza saa 12, wakaenda alfajiri, kumbe walipaswa waende saa 6 usiku. Hawakumkuta Bwana, ameshatoka na malaika wameshaviringisha jiwe. Unasema mwalimu, unazungumza nini? Kasome habari ya Ibrahimu, ile Mwanzo sura ya 15 mpaka 17. Kwenye Mwanzo sura ya 15 Ibrahimu analeta maswali. Maswali haya yanamfanya Ibrahimu aweze kuandaliwa maandalizi. Angalia maandiko yanasema, niko hapa kwa Samueli. Ile Mwanzo sura ya 15 ule mstari wa 8 mpaka mstari wa 12, akasema, e Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3. Hili lilikuwa ni swali la Ibrahimu kwa Mungu. Anataka kupata uhakika, atajuaje kama atairithi nchi? Okay, nataka nikuonyeshe kitu ambacho kimejificha hapa ndani. Na unipatie njiwa hua na mwana njiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kimoja kuelekea mwenzake, ila ndege hawakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga ya Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu. Angalia maneno, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Kwa nini? Ameiandaa sadaka tangu mchana, amejenga madhabahu tangu mchana, ameweka sadaka zake juu ya madhabahu mchana, lakini Mungu hakuteremka mchana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakuteremka mchana. Kuna kitu nataka nikuonyeshe. Hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake.
Utawatumikia watu wale nao watateswa muda wa miaka 400. Maneno haya Bwana anamwambia Abrahamu akiwa usingizini, wakati giza limemwangukia. Si watu wengi unaweza kujua. Wakati Roho Mtakatifu ananisemesha kwenye kila kitabu cha mabadiliko ya msimu mpya, akaniambia, liambie kanisa langu linachengana na mimi sana, watu wangu wanachengana. Unajua, Bwana aliponijia akanipa hiki kitabu, analenga watu wakutane na Mungu siku kwa siku, dakika kwa dakika, sekunde kwa sekunde, saa kwa saa. Bwana yu katika hekalu lake, na hekalu lake ndio sisi, lakini watu hawamsikii Mungu. Kwa hiyo wakati Mungu ameweka utaratibu kwenye majira na nyakati, kama alivyomwambia Danieli, itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Maana yake agano hili la siku za mwisho limebebwa katika wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Kwa hiyo ni neno linalohusiana na mabadiliko ya kiutendaji kutokea wenzetu waliotutangulia na sisi tuliopo leo. Maana yake Danieli hakuelewa, maana hayakumuhusu, yalikuwa sio ya kwake, yalikuwa ni ya kwetu. Kwa hiyo kwenye wakati tuliopewa na nyakati mbili na nusu wakati, sawa sawa na ile Danieli sura ya 12 tuliopewa sisi, ndio hiki kipande nachokupa. Mungu hajawahi kubadilisha utaratibu wake tangu ameweka mbingu na nchi, akaweka na utaratibu wa watu kumwabudu. Hajawahi kubadilisha utaratibu wake, ila wakati ule wa nyuma wa zamani alikuwa anaonyesha ramani kwenye karatasi, ramani kwenye mchoro. Kwa hiyo aliutumia mwili wa mwanadamu kama ramani yake ya ibada ya ndani. Sasa haimaanishi kwamba amegeuza, hapana, ndio mchoro ulikuwa unaonyesha. Sasa watu wengi sana wanataka kukaa kwenye nyumba ambazo zimechorwa. Linda rabasaka. Wanang'ang'ania kukaa kwenye nyumba ambazo ni ramani. Japokuwa ramani inaonyesha hii ni master bedroom, haimaanishi master bedroom utalala ina paa, haina paa, ila inaonyeshwa kwenye mchoro. Sasa injinia anaposimamia mchoro akiwa site, ni lazima aende na vipimo vilivyo kwenye mchoro, lakini haimaanishi watu wakija kukaa kuhamia kwenye ile nyumba watahamia kwenye mchoro, watahamia kwenye nyumba iliyojengwa kutokea kwenye mchoro. Rindarabasakatarabos. Ikiwa Mungu alisema na Ibrahimu, alisubiri achoke, asinzie, ndipo Mungu aseme naye kwenye usingizi mzito. Mungu alisubiri ingie jioni, sawa sawa na siku ya kwanza, kwamba upate kujua ya kwamba uzao wako watakuwa watumwa katika taifa jingine, nao watawatumikia watu wasiowajua. Muda wa miaka 450 lilikuwa ni tendo la kiroho. Kwa hiyo Mungu hakushuka mchana, alishuka jioni, sawa sawa na uumbaji wake. Wakati Danieli amefanya bidii kuvisoma vitabu, sikiliza, Danieli hakufanya bidii kuomba, alifanya bidii kusoma. Kuomba ni matokeo ya kusoma kwako. Umesikia nini? Umesoma vitabu kiasi gani? Ndipo upate ajenda ya kuomba. Sasa watu wengi sana leo hawalisikilizi neno na wala hawasomi neno, ila wanataka kuwa waombaji. Wanaambulia mapepo na sanamu za Bikira Maria kwenye mioyo yao. Reke santarabos. Kwa hiyo mioyo yao inapokea vitu ambavyo ni mchoro uliokuwa umeonyeshwa kwenye ramani. Nyumba ikishatokea, hatuna haja ya mchoro tena. Danieli pamoja kwamba aliweka sadaka ya asubuhi, malaika hakuteremka, akaweka sadaka ya mchana. Ile Danieli sura ya 9 mstari wa 24, malaika alishuka jioni, panapo dhabihu ya jioni. Ndio maandiko yanasema panapo dhabihu ya jioni. Kwa nini dhabihu ya jioni ndio iliyopata kibali?
Maana yake siku ya kwanza sasa nakuonyesha kwenye jioni yako, ndio moyo wako mahali ulipo unapotakiwa kuanzia chemichemi za uzima kwenye moyo wako. Kwa hiyo moyo wako ukiziba na ukazoea mambo marahisi, mambo marahisi ni ile asubuhi. Watu wengi sana utaona asubuhi wanapilika pilika kwenda kazini, lakini mtu mwenye akili anayejua ya kwamba ninapaswa kuandaa maisha yangu na utaratibu wangu, yeye huandaa shamba jioni na atamaliza kufanya shughuli zake zote. Wakati wengine wamelala, yeye anafanya kazi. Unapoamka asubuhi unakuwa mtumwa wake. Watu ambao wanaendesha dunia hii, nchi hizo G7, hawalali usiku. Usiku wanautumia kutengeneza michoro ya utawala. Wakati wa Afrika mmelala usiku, wao ndio wanatengeneza michoro. Dunia tuitawaleje? Hawana mambo mepesi. Mioyo yao japokuwa imepotoka katika giza, lakini wamezoeza mambo magumu. Na ndio maana Yesu akazungumza kwenye ile Luka 16, wana ule mstari wa 9 mpaka wa 11, wana wa dunia hii wana maarifa sana katika kizazi chao kuliko wana wa nuru. Maana yake wana wa nuru wanapenda mambo marahisi. Ndio maana vijana wengi wamejifanya wachungaji Dar es Salaam, wamejaa wahuni tupu. Wahuni wanakwenda Bagamoyo kwa waganga, wanakwenda kule Kerege kununua misukule. Wao waongo wakubwa. Hakuna mtumishi wa Mungu hapo hata mmoja, wote waongo tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ile Mwanzo 15:15 maandiko yanasema ule mstari wa 16, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, ikawa jua lilipokuchwa ikawa giza. Nitarudia ile Mwanzo 15, baada ya kuwa nimekuonyesha mifano yote iliyotoka huku, ule mstari wa 16 na wa 17, na kizazi cha nne kitarudi hapa. Mungu anasema na Ibrahimu katika ndoto. Usiku amelala, anaona kama maono, giza limemwangukia. Bwana Yesu asifiwe. Tazama, tanuru la moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi kutoka mto Misri mpaka huo mto mkubwa, huo mto Frati. Sikiliza, ni jioni, usiku. Nikisema jioni namaanisha usiku. Hili agano halikufanyika mchana, halikufanyika mchana. Unazidiwa na akili ya kuku. Kuku akitaka kuatamia anatafuta sehemu iliyojificha yenye giza, kwenye kona ya nyumba ambako mwanga haufiki kwa urahisi, ili apate kuatamia mayai yake, ili apate kutotoa vifaranga. Na wale vifaranga wanategemea giza la mama yao lililo kwenye mbawa ili wapate kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unavyoona hujajibiwa maombi yako. Sasa hivi una miaka 20, ulianza kuona maono tangu miaka ya 80. Sasa hivi umebakiza miaka 20 kufikisha miaka 100. Una miaka 80 sasa. Na bado Mungu hajaeleweka kwako. Maana yake nini? Umepoteza muda. Hukujua kwamba tuko kwenye wakati wa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Hukujua. Rendarabasaka. Kwenye volume zinazokuja, tutakapofika volume ya 15, nitafunua kurasa ambazo ziko ndani yangu kwenye hiki kitabu cha Nguvu ya Mabadiliko ya Msimu Mpya. Haijawahi kutokea, haijawahi kutokea. Mnamchukulia Yesu kirahisi sana. Sikia nikwambie, Paulo alihubiri Injili kwenye nyakati ambayo dunia haikuwa hivi. Kulikuwa hakuna ndege angani, kulikuwa hakuna meli zinapita kubwa namna hii, na yale mameli ni mamanuali yanapita chini ya maji, hayakuwepo. Hapakuwa na watu wanaokwenda kwenye sayari kwenda kutembea na kujenga mji kwenye sayari, hapakuwepo hiyo. Maarifa yameongezeka. Kwa hiyo nguvu ya ufunuo wa neno na yule Roho kama alivyomwagika juu yangu, lazima mwagike kwa ukubwa kulingana na nyakati za hatari tulizo nazo. Watu wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wasiompenda Mungu, wenye kuipenda dunia. Nyakati za Paulo hazikuwa mbaya namna hii. Mwalimu Tengwa anahubiri Injili katika nyakati mbaya sana. Lazima nguvu ya Mungu iongezwe maradufu na mafunuo ya Mungu yawe makubwa kuliko ya wakati ule. Okay. Mungu alilenga nini? Kumpa Ibrahim jibu, kumpa tu jibu Ibrahim kwamba watarithi nchi. Mbona Mungu hakuleta urahisi namna ile? Kwa nini Mungu hakuleta urahisi? Usitaki majibu mepesi na usitaki mambo mepesi. Mambo mepesi majibu yake ni mepesi.
Wakati Yakobo anasafiri kwenda Padani Arami kwa mjomba wake Labani, yale maono hakuona mchana, aliona usiku. Sio, usipende mambo mepesi. Usiku gizani, akiwa peke yake, ndipo mbingu zikamfunukia, akaona ngazi imesimamishwa. Sijui kama hii episode namba nitaimaliza peke yake, nafikiri inahitajika na episode namba 4, sijui. Ngoja tuone, ngoja niende. Niko kwenye maeneo ambayo moyo unapenda kuyatembelea. Kumbuka, wakati moyo unapokushika mkono unakutembeza kwenye maeneo yake yaliyo mepesi, huku kumbuka, moyo wakati huo unakupeleka, moyo unakudanganya. Maana maandiko yanasema moyo huwa mdanganyifu, tena una ugonjwa wa kufisha. Kufisha maana yake kukuua. Kwa hiyo moyo unakuwa unakupeleka usikokutaka wewe. Kumbuka, wakati huo moyo unapokupeleka una ugonjwa, moyo unaumwa. Kwa hiyo unakokotwa na hali ya moyo, moyo unaoumwa unakupeleka kwenye maeneo mepesi. Maana moyo kama moyo tabia yake ni ugonjwa wa kufisha, basi uwe na uhakika kabisa moyo hauwezi kukupa uzima unaotaka. Moyo mgonjwa, moyo unaoumwa ambao haujapata tiba ya mafunuo na mafundisho na nguvu za Mungu, rekesi hauwezi kukupa unachokihitaji. Ndio maana maandiko yanasema ulipanda vingi ukavuna vichache, kwa sababu ya moyo. Moyo huwa mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha, una maeneo yake ya kutembelea. Kwa hiyo moyo ulio mgonjwa na una udanganyifu hauwezi kukupeleka kwenye mambo ambayo ni strong enough. Haukupeleki. Utaona tu vijana wanashinda, vijana wanaopoteza ujana wao wakiwa kwenye bodaboda, bodaboda zenye mikopo isiyoweza kuwapa tija. Wakienda kanisani wanataka wapokee baraka kwa kuombewa. Unaona shetani huo. Baraka tangu lini imekuja kwa kuombewa? Tangu lini? Kamuulize Esau. Alisota nyikani kutafuta bwana kondoo, kutafuta yule mnyama ambaye baba yake anapenda. Na ilimgharimu Yakobo kufungiwa ngozi ya mbuzi, wale mbuzi wa mzee Isaka. Mama yake Rebeka ambaye ni mama wa Yakobo anamfungia ngozi yenye madamdamu. Unafikiri kwa rahisi? Na kwenye shingo kuvaa ngozi ya kondoo ya mbuzi, kujifanya wewe ndio Esau. Unafikiri kwa ni jambo jepesi? Na aliyekwenda kutoka tangu saa 11 ameenda kwenye mawindo, anarudi anakuta patupu. Alafu wewe unakuja tu kirahisi eti sikiliza, mauti ilikuwa juu ya Yakobo baada ya Yakobo kuchukua mbaraka ule. Na ule mbaraka wa Yakobo ulikuwa ni halali yake kwa sababu alimpa jamaa chakula. Huyu jamaa alikuwa yu katika hali ya kufa. Yakobo anakaa nyumbani ameutuliza moyo kwa mama yake. Alipokuwa ameutuliza moyo, moyo wake ukawa thabiti kwenye sanduku la agano. Kwa hiyo baraka zilikuwa upande wake, sio kama huyu ambaye alikuwa anazunguka zunguka. Amekosa mawindo, anataka chakula, chakula hakuna, niuzie uzaliwa. Hakuna mambo mepesi hapa, sikupi chakula bure. Yakobo alijua sikupi chakula bure, niuzie. Usiniuzie nini? Usinipe kaptula wala suruali, nataka uzaliwa wako, tuishane. Akati anachukua ule mbaraka, Yakobo anakimbia. Sikiliza, mauti ilikuwa nyuma yake, anamkimbia Esau. Esau ana jeshi, ameshika panga. Vijana wa mtaani walio nyuma ya Esau walikuwa ni wengi, na mashemeji zake waliokuwa nyuma yake walikuwa ni wengi, mpaka ni muue Yakobo. Unafikiri Yakobo alikwenda Padani anataka? Alikwenda akiwa hataki, lakini ilimlazimu kwenda kwa ajili ya mbaraka. Alafu wewe eti tu siku moja, mchungaji, askofu niombee. Pumbavu, huna akili. Unakuja umevaa mlegezo wako wa suruali, unajifanya kijana mtanashati, una matatizo, huna kazi na bahasha yako uliomaliza sio form 6 wapi, eti unataka kazi kirahisi, eti pigeni magoti niwaombee. Kwa baraka gani? Yaani mwanaume anatoa baraka huyo aliyekufa msalabani akapigwa, ametoa baraka ya watu kuokoka, ili ukiokoka upate kuzilisi baraka za Ibrahim kwa njia ya kumwamini Yesu na kuyaishi na kufanya mapenzi yake. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake. Ni kazi ngumu. Ndipo baraka hizi zitakapokujilia. Wewe umedanganywa upewe kirahisi na mioyo ya wachungaji iliyopotoka, iliyozoezwa mambo mepesi. Na wewe unazoezwa mambo mepesi, unafikiri ni ibada, kumbe mnamwabudu shetani. Nyinyi wote ni wa shetani na baba yenu Ibilisi ni muongo, na mioyo yenu inawadanganya, inawapeleka msipokutaka. Mabinti wengi mnadanganywa kupewa wachumba kupitia kuomba, niwekee mikono nipate mchumba. Uongo mkubwa. Hakuna biashara kama hiyo mbinguni, hakuna biashara kama hiyo mbinguni, ni uongo. Mambo rahisi rahisi tu. Kamuulize Esther alipokuwa anautaka umalikia kama ilikuwa rahisi, na hata alipoupata, angalia, wakiwa anastarehe, anajiandaa kwenda Kwenye mnaitaga nini vijana? Mnaweza mkanisaidia mlioko hapa. Wale wamama wanaojipamba vyumbani kwenye dressing table wanaita. Wakiwa anajiandaa kwenda kwenye dressing table, taarifa inakuja, sikiliza, simama wakati huu uokomboe Wayahudi. Anashtuka, supu iko mbele yake. Jamani, mimi ni malkia, nimeshalamba donge nono. Amejitanda na wafanyakazi wametanda shela zake na nguo zake. Anajiandaa kwenda dressing table, ameshatoka amejipamba, sasa aende dining kula supu ya kuku na kwale kama malkia. Sikiliza, barua ikaja kutoka kwa Mordekai. Hakuna mambo mepesi. Sete moyo wako kwa mambo mepesi mepesi. Moyo umezoea mambo mepesi mepesi, kustarehe kustarehe. Nini? Mordekai anamwambia Esther, tunatakiwa kuomba. Nenda kwa mfalme uwatakie haki, uwatakie uzima Wayahudi. Akasema siwezi. Akarudisha majibu mepesi. Akakutana na majibu magumu, akaambiwa sikiliza, unaleta majibu mepesi. Mordekai akapokea majibu mepesi. Wakati Mordekai ametoa agizo zito kwa linalomtaka Esther asimame kinyume cha sheria ili kwamba Wayahudi waokoke. Esther akajibu majibu mepesi kama ya mchungaji wako, majibu mepesi kama ya mtume wako, majibu mepesi kama ya nabii wako. Akajibu majibu mepesi. Moyo umezoea kutembelea saluni, barber shop. Moyo umezoea kutembelea ngi. Mambo rahisi rahisi. Aliyekuambia ni mambo rahisi ni nani? Maandiko yanasema 11 ile 11 12 Mathayo, ufalme wa Mungu utatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu wauteka. Ufalme wa Mungu utatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu wauteka. Sasa anaposema ufalme wa Mungu utatekwa na wenye nguvu, wenye nguvu manake watu waliozoezwa mambo magumu. Akajibu barua kirahisi. Mordekai akamwambia, sikiliza, usifikiri wewe utaokoka. Sikiliza, Mungu aweza kuokoa taifa la Wayahudi kwa mkono na mlango mwingine, lakini wewe na nyumba ya baba yako utaangamia. Lakini nakushauri, ni nani ajuaye kwamba haukuujia ufalme kwa majira na nyakati kama hizi? Usifikiri umeenda kwenye ufalme kwa kula supu na kuku. Umeuendea ufalme kwa ajili ya wokovu wa Wayahudi, na usiposimama wewe utaangamia tu, lakini Mungu ataokoa Wayahudi kwa njia nyingine. Mungu sio mzembe hivyo. Akasema hii tayari imekwisha. Moyo wake haujazoea mambo magumu, ndio kwanza anajua kufunga. Akasema basi nimekubali. Barua ya pili akasema, mjomba, nimekubali, nimekubali mjomba wangu, nimekubali, nimekubali, nitaenda kinyume cha sheria, ni mimi nitafunga na wajakazi wangu, na ninyi fungeni kwa ajili yangu, ili nitiwe nguvu katika kwenda kukabili msalaba ulio mbele yangu. Kama kufa na niangamie, kama kuangamia na niangamie. Sikiliza, maandiko yanasema aliubwaga moyo, kama yale maneno yanaitwa baga moyo, bwaga moyo. Maana yake aliubwaga moyo Esther. Bwaga moyo wako, usiruhusu moyo wako kutaka vitu vyepesi. Angalia maandiko yanasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Leo watu wakiona mabaya, mtume niombee, nimeona mabaya, kwa sababu moyo wako haujazoeza mambo magumu. Nijapopita, maana yake nimelazimika kupita kwenye bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana wewe Bwana uko pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji na unaniongoza. Esther akaenda kinyume na moyo ulikozoea. Moyo umezoea kula, unenepe, uenjoy. Sasa upanga wa mfalme sharti moja tu, ukiingia kwangu kwenye ikulu ya mfalme Ahasuero, kama nisipokunyoshea fimbo, tayari shingo yako ni halali yangu. Sasa unaenda kuchezea roho yako namna hiyo kirahisi. Akasema kama kufa na nife. Kwa hiyo unapomsoma Esther usimsome kirahisi. Aliubwaga moyo. Bwaga moyo wako, uondoe moyo wako kwenye njia nyepesi nyepesi.
Taifa lina wala rushwa wengi, maana mioyo ya wabunge inapenda maneno, mambo mepesi mepesi. Askari polisi wanapenda mambo mepesi mepesi, ndio maana mnaonea watu wanyonge, mambo mepesi mepesi. Walimu mnapenda mambo mepesi mepesi, ndio maana mnafeli. Alafu nyinyi mkifeli mnataka kuwa walimu wa wengine. Umepata F ya 29, unawezaje kumfundisha mwanafunzi apate A kama sio utoto na ujinga wa shetani? Na serikali inatoa watu ajira. Tunapeleka wapi taifa letu? Kwenye kitabu cha kinachohusu Tanzania, kwenye zile kurasa 5 zilizobaki, tutakapoanza tarehe 27, tarehe 27 tutakuwa na kongamano kubwa. Tutakuwa na maombi ya mkesha kuanzia saa 1 jioni, na watangazia watu wote mlioko Dar es Salaam na maeneo mengine, mtoke maeneo mbalimbali, watu mlioko vyuoni, wanafunzi mlioko vyuoni, madaktari, manesi, walimu, toka kazini jioni saa 1 jioni tuko Suma JKT mpaka saa 6 usiku. Sio mambo mepesi. Walio majasiri, walio upande wa Bwana ndio watakao kuja kwenye ile semina, ili wayapokee mambo magumu, ili waapply magumu, ili wazae sana. Linda rabasa tarabosaka. Acha nimalizie ili eneo la moyo kutembelea maeneo mepesi. Moyo hupenda kutembelea maeneo mepesi. Kwa sababu gani? Kwa sababu moyo unaumwa, ni mgonjwa, una ugonjwa wa kufisha. Kwa hiyo ukiwa umebeba ugonjwa wa kufisha, unakupeleka maeneo rahisi rahisi, na wewe hujui moyo wako unakokupeleka. Bado sijafundisha mzigo nilio nao, madhabahu hainitoshi kuachilia huu mzigo, haunitoshi, madhabahu hainitoshi, hainitoshi. Asema Bwana majeshi, si Tengwa anayesema, ni Bwana majeshi anasema haitoshi. Platform ni ndogo, Bwana anataka platform kubwa. Okay, nirudi kwa Daudi. Angalia ile sura, tulikuwa pale, ilikuwa na kupanua huko kwingine upate kuona. Daudi akaona, angalia, akaona aibu kwa taifa la Israeli. Lakini jambo la pili katika Samueli wa kwanza sura ya 17 ule mstari wa 26 kipengele B, kuna jambo la pili. Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Maana yake jambo la pili Daudi aliloliona, aliona matusi yanaelekezwa kwenye jeshi la Mungu. Majeshi ya Mungu yanatukanwa matusi. Lakini jambo la kwanza Daudi aliona Israeli wanaipokea aibu. Kwa hiyo kwenye vita hii Daudi aligundua mambo mawili. Jambo la kwanza, aibu kwa taifa la Israeli. Jambo la pili, matusi kwa majeshi ya Mungu. Turudi kwenye utaratibu wa masuala ya kimaamuzi ya wanadiplomasia wa kimataifa. Unaposikia kashfa, unaitafsiri nini? Kwamba rais wa nchi fulani kubwa duniani amekashifiwa, alafu jeshi limenyamaza, na amiri jeshi mkuu ambaye ni Sauli amenyamaza. Maana Sauli ndio alikuwa rais wa taifa hili, amenyamaza, hana maamuzi, na kashfa imetokea. Ile kashfa inalenga kuleta aibu kwa taifa kubwa duniani. Daudi alipoona hizi sababu mbili, maana yake kwa sababu moyo wa Daudi haujazoezwa, ni moyo ulio katika roho, si katika andiko, ambaye asili yake haitoki kwa Mungu bali kwa wanadamu. Daudi akasema, kwa kashifa hii na kwa aibu hii sikubali. Nataka kujua atafanyiwa nini atakayemuua. Hakwenda tu kivyepesi kwamba namuua tu afu nitaondoka mikono mitupu. Alijua hii tenda ni ngumu, na akaitengeneza, akaenda akakaa na wanadiplomasia wa mbinguni. Wanadiplomasia wa mbinguni wakamwambia ni aibu kwa Israeli. Na wale ambao walikuwa ni masia yeye wakasema hii ni matusi kwa majeshi ya Bwana. Kwa hiyo Daudi alimuua Mfilisti si kwa sababu alitaka kumuua, Ni sababu mbili zenye hoja nzito ambapo mioyo ya Israeli wote haijazoea kutembelea huko kwenye hoja nzito namna hii. Daudi aligeuza ile jambo kuwa zaidi ya siasa. Akasema hata kama ni siasa, sio hii siasa. Hii imezidi. Hii imezidi. Kwa hiyo Daudi hakutaka ushirika na mwanajeshi yoyote ambaye hana jicho lenye kuona moyo na kutafsiri mambo mepesi. Alitaka aambatane na majeshi ya Mungu yasiyoonekana, ambayo majeshi ya Mungu huwa yanatafsiri mambo magumu. Maana asili ya Bwana ni Bwana wapiganiaye. Sasa Israeli wakajiweka kwenye engo yao kwamba watapigana wao, wakati asili ya Mungu tangu wametoka Misri, asili ya nguvu zao ni Mungu ndiye awapiganiaye. Jeriko ilianguka bila bunduki, bila mabomu. Maana yake ni majeshi ya Bwana ndio aliangusha kupitia Israeli. Wakati Joshua anapigana vita, hayakuwa mambo mepesi. Ile vita ya wafalme watano ambayo waliinua kisa kwa sababu ya Wagibeoni waliokwenda kujipendekeza kwa Waisraeli, wakafanya kiapo, wakafanya agano na kiapo kwa taifa la Israeli kupitia wale Wagibeoni, wakaagana na Waisraeli. Yale mataifa matano yakachukizwa na tendo hilo, yakaamua kupambana na Israeli wakati wa Joshua. Sikiliza, Joshua kuona jambo jepesi lile hakuchukulia poa, akasema jua simama. Sio mambo mepesi. Moyo haujazoea kuona jua linasimama, lakini moyo uliona, ukaambiwa moyo wangu lazima utamke, jua litasimama. Majeshi ya Bwana yakajipanga. Bwana akayamuru majeshi yake kuchukua mawe. Maandiko yanasema Bwana akaangusha mawe kutoka mbinguni. Sasa lile Daudi wakati anajipanga kuona hii fedhea na matusi kwa majeshi ya Bwana na aibu kwa Israeli, maana yake kupitia hiki kisa tunaona aibu kwa Israeli na matusi kwa majeshi ya Bwana. Sikiliza, yale mawe matano Daudi aliyookota yote yalikuwa ya gizani, yalikuwa ya giza, ni mawe ya gizani. Kama Mfilisti angeliona silaha Daudi anayoitumia angelikwepa. Lile jiwe Daudi alilotumia lilitoka kwenye majeshi ya Bwana yaliyokuwa yanatokanwa. Ni jiwe ambalo lilitoka gizani, ndilo lililomtandika bila kutarajia, lilimpiga gizani wakati wa giza. Wakati yeye Sauli Mfilisti anajiandaa, huyu Mfilisti alikuwa anaitwa Goliath. Wakati Goliath anajiandaa kuona silaha ya Daudi, hakuiona. Alishangaa jiwe linatua kwenye kipaji cha uso. Ni watu wangapi ambao watauzoeza moyo wao kwenye mambo magumu na kuachilia silaha ambazo ziko gizani, kwa sababu hata hazina ambazo zitakutajirisha wewe sio zile zinazoonekana. Maandiko yanasema nitakufichulia na nitakufungulia hazina, nitakufungulia hazina zilizo gizani, nipate kukutajirisha zilizo gizani. Kwa hiyo silaha ambazo zinatokea gizani ndio zitakazompiga adui yako na ataangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni jambo la ni episode ya tatu. Nimekuonyesha katika episode ya tatu maeneo ambayo moyo unapenda kutembelea. Kwenye kitabu cha Ipokee Nguvu ya Mabadiliko katika msimu mpya, Bwana aliniambia kabisa, kawaambia watu wangu juu ya mioyo yao kwamba wanaongozwa na mioyo ambayo haiko katika roho, mioyo ambayo inawaongoza inaumwa, haina chemichemi ya uzima, maji hayatoki, na mioyo imezoea kutembelea maeneo ambayo ni mepesi, marahisi rahisi, yenye mifumo iliyotengenezwa kirahisi. Sikiliza, kuwa chini ya mtu mwingine ni utumwa, lakini sikwambii kuwajibika chini ya mtu mwingine ni utumwa. Nasema hivi, kuwa chini ya mtu mwingine ni utumwa. Maana yake huyo mtu amenyima uhuru wako. Sasa moyo umezoea, mioyo ya Watanzania, mioyo ya Waafrika, mioyo ya wachamungu imezoezwa kuwa chini ya watu wengine, ili wale watu wengine wasumbuke kwa ajili ya mipango mikakati ya dunia na mambo makubwa yanayotakiwa kupangwa katika dunia hii. Alafu wakisha yahangaikia hao watu wengine, mataifa ya Ulaya yakisha kesha usiku yakadrafti mipango ya elimu na ya afya na madawa na kubuni madawa ili kuleta uponyaji na chanjo mbalimbali. Ndipo Afrika msiojisumbua, mnatega tu mikono asubuhi, tumepokea msaada kutoka serikali ya ajabu ajabu. Kwa nini? Mambo mepesi.
Kwa hiyo nasema hivi, kuwa mtumwa wa mtu mwingine ni anakunyima uhuru wa kuamua wewe. Kwa usiuzoeze moyo wako kuwa chini ya mtu mwingine, maana utakuwa umelaaniwa, maana unamtegemea huyo mtu. Lakini sikwambii kuwajibika chini ya mtu mwingine. Kuna tofauti kubwa kati ya kuwajibika chini ya mtu mwingine na kuwa mtumwa chini ya mtu mwingine. Ukiwa mtumwa chini ya mtu mwingine, atautumia muda wako, hutakuwa na muda wako. Kwenye kitabu kinacholihusu taifa la Tanzania, zile kurasa 5 zilizobaki, nitakwenda kukuonyesha huko ndani. Nagusia hapa kwa sababu inahusiana kidogo na moyo, na nilisema nitakuwa nachanganya kidogo. Unapokuwa chini ya mtu mwingine, anashika uhuru wako wa muda ulio nao. Lakini sikwambii usiwajibike. Kuwajibika chini ya mtu mwingine haimaanishi ameshika uhuru wako. Yusufu hakuwa mtumwa wa Farao. Alipotoka gerezani baada ya kutafsiri ndoto, hakuwa mtumwa wa Farao, ila aliwajibika chini ya Farao. Lakini Farao alimuita baba. Mtoto mdogo aliitwa baba na rais wa nchi ya Misri aliyekuwa Farao. Yusufu aliwajibika chini ya mkono wa Farao, lakini hakutumika chini ya mkono wa Farao. Mtu aliyezoeza moyo wake kwenye mambo mepesi atakuwa mtumwa wa mtu mwingine, na huyo mtu ataukontrol muda wake. Kwa hiyo utakapokuwa unatumika katika huo muda wa wakati na nyakati mbili na nusu wakati, utakapoutaka uhuru wako, nguvu zako zimeisha. Siku unaotaka ujitawale, una nguvu za kutawala, na miundombinu yote wameshika wao, fursa zote wameshika wao, kwa sababu ulitaka mambo mepesi mepesi. Baba wa familia anaiendekeza familia yake kwa mambo mepesi mepesi, hiyo familia ameipoteza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni episode ya 3 kwenye volume 9. Acha twende episode ya 4 kwenye volume 9. Twende episode ya 4 ili tuhame kwenye maeneo ambayo moyo unatembelea. Twende tukaone viungo vya moyo. Viungo vya moyo. Kwenye episode ya 4 tunaingia kwenye ukurasa unaotuonyesha viungo vya moyo. Na moyo unavitumia viungo hivi kukupotosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi episode zote siwezi kuwa nazifunga kwa kuomba, maana nitaomba mwishoni, maana ni volume moja. Tuliomba mwishoni na tutamaliza mwishoni nitakapokuwa nimemaliza. Kwa hiyo ikiisha hiki kipande, nenda pale chini utaona kipande kingine cha episode ya 4. Mungu akubariki. Shalom, shalom. Amen.
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.